Akipokea taarifa hiyo, Mheshimiwa Mwakyembe amesema ilikuwa ni muhimu kwa serikali kupata taarifa za utendaji kazi wa asasi hizo, kwani kuna baadhi yao ambao wamekuwa wakizitumia vibaya kwa kukwepa kodi.
Tuna dirisha hapa la kutoa unafuu wa kodi, unafuu wa ushuru kwa baadhi ya asasi za kiraia, hasa kwa mfano vyombo vya kidini. Sasa unakuta vingine ni hewa navyo vinaingiza mikono huko huko. Kwa hiyo tutaka tupunguze, tubakie na asasi za kiraia chache, lakini ambazo ziko chini ya taratibu za kisheria.
Naye kaimu msajili wa vyama kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi amesema mbali na kubaini mapungufu mengi, moja ya changamoto kubwa ni msajili wa vyama kutoka wizarani hapo kulazimika kutumia muda mwingi kutatua migogoro katika vyama vya kidini kuliko vya kiraia.
Hili pia na jukumu la kutunza na kuvilea vyama vyote. Muda mwingi tunakuwa tunapoteza kwenye kusuluhisha migogoro. Migogoro baina ya vyama, ndani ya vyama inaonekana ni mingi, hasa vyama vya kidini. Kwa hiyo msajili anakuwa na jukumu kubwa la kusuluhisha migogoro iliyopo. Vya kiraia ni migogoro michache, lakini hasa vyama vya kidini.
Mheshimiwa, mpaka sasa tuna mashirika takriban 7,800 yaliyosajiliwa, lakini katika uhakiki wetu tumegundua mpaka sasa za mashirika yanayo comply na taratibu za kuleta taarifa za kila mwaka ni mashirika yasiyozidi 5,000.